Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika mfululizo wa vipindi vyetu, nitawaongoza na kuwafahamisha mambo mbalimbali kuhusu utamaduni na jamii ya China. Tatizo la kukosa usingizi limekuwa tatizo sugu linalowakumba Wachina. Ripoti mpya ya mwaka kuhusu usingizi nchini China imeonyesha kuwa watu zaidi ya milioni 300 wanakumbwa na tatizo hilo. Wengi wakiwa ni wanafunzi, wafanyakazi wa ofisini, wanawake waliojifungua na wazee. Ili kuwasaidia watu hao kupata usingizi wa kutosha, soko la bidhaa za kusaidia usingizi limeibuka kwa kasi nchini China. Ingawa ukuaji wa uchumi umesaidia kuboresha maisha ya watu, pia umeongeza matatizo kama msongo wa mawazo, hofu ya afya ya akili na ukosefu wa usingizi, na hivyo kuibuka soko la mbinu na vitu vya kusaidia kupata usingizi. Matukio ya watu kukosa usingizi kati ya watu wazima ni asilimia 38. Na hii inatokana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti wa usingizi la China. Takwimu zilizotolewa na majukwaa ya biashara mtandaoni ya China zinaonyesha kuwa vifaa vya kuleta usingizi, mito sahihi na barakoa za kufunika macho ni bidhaa tatu zinazovutia zaidi za kuleta usingizi. Licha ya bidhaa za jadi kama mafuta na ubani, pia kuna vifaa vya kisasa zaidi kama vile mablanketi yanayohimili mvutano ambavyo vimetoa machaguo mengi kwa wateja wanaoongezeka. Makampuni makubwa ya vinywaji pia vimeingia kwenye soko hili kwa kuzalisha aina mbalimbali za vinywaji vinavyosaidia kuleta usingizi. Hot Kid Milk Drink Want Want imezindua kinywaji chenye ladha za matunda kwa ajili ya watu wenye tatizo la kupata usingizi. Bidhaa za kusaidia kuleta usingizi haziwezi kung'oa mizizi ya tatizo la kukosa usingizi. Sote tunajua chanzo kikuu cha tatizo hilo ni kukesha kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye michezo ya simu na kompyuta, au kutumia muda wa kulala katika kazi na masomo. Hivyo weka simu yako pembeni, lala mapema na utapata usingizi wa kutosha. Sawa, endelea kufuatilia kipindi hiki. Nitajitahidi kufahamisha changamoto moja baada ya nyingine kwenye jamii. Mimi ni Zakia Peng. Asante kwa kuwa nami. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.